Mtazamaji wa DTV, karibu tena siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine kabisa niweze kukuletea ripoti ya mambo mbalimbali ambayo yameweza kujiri hapa nyumbani Tanzania. Lakini kabla ya yote nikusihi mtazamaji kwamba unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya DTV Online ili kusudi usipitwe na kile ambacho kinajiri ama kimejiri kutoka kunako pande zote za dunia na hapa nyumbani nchini Tanzania. Na ripoti ya kwanza ninayokusogezea ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ameizungumza hii leo kunako ziara yake ya kikazi pale Mbagala. Na moja ya jambo kubwa ambalo amelisemea ni kuhusiana na machinga kuhamishwa kutoka sehemu za awali za kazi zao kwenda kunako maeneo maalum ambayo yameandaliwa juu ya kazi zao. Na kauli ya Rais Mama Samia Suluhu ambayo ameisema siku ya leo ni kwamba anatambua namna gani wa machinga wanafanya kazi zao, lakini pia amewatoa shaka na kueleza kwamba wawe na amani kwa sababu mipango mikubwa inakuja kupitia halmashauri zao ili kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa rafiki kwao kunako maeneo ambayo wanapangiwa. Kwa hiyo wakubaliane na maeneo hayo. Mama Samia Suluhu Hassan amesikika kwenye ripoti ya 15 ndani ya DTV siku ya leo. Huyu hapa.
Nimeona vidole vya vijana viko juu, nadhani wanataka kuzungumzia swala la machinga. Hilo swala ni langu, ni mradi wangu binafsi, na hilo nataka kuahidi mazuri kwenye hilo. Nipeni muda, kubalini ya sasa hivi, hameni, nendeni mnakopangishwa. Nataka niwaahidi kwamba hamtajuta. Mimi na halmashauri tutafanya kazi kuhakikisha vijana wetu wanajiajiri sehemu nzuri, sehemu zenye huduma zote, wanafanya kazi masaa 24 kwa wale wanaoweza. Hamtajuta ndugu zangu. Kuna mradi mkubwa nazungumza na ulimwengu uweze kukopesha halmashauri zetu moja kwa moja, na hizo ndizo fedha zitakazojenga maeneo ya machinga. Kwa hiyo naomba mniamini, naomba mniachie, tupeni muda tulifanyie kazi, mambo yatakuwa mazuri.
Ripoti nyingine inakujia kutoka kunako jiji la Mwanza ambapo maonesho ya 21 ya nguvu kazi yanaendelea, ambapo yameanza tarehe 2 na yatatamatika tarehe 12 Disemba 2021. Fahamu kwamba haya maonesho ni maonesho ya 21 na yanajumuisha nchi zote za Afrika Mashariki. Maonesho haya yanafanyika kunako viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza. Nimekuwekea baadhi ya picha na muonekano wa namna gani jiji la Mwanza, namna gani viwanja vya Rock City Mall zilivyo mpaka sasa. Naamini kupitia DTV mtazamaji usisahau kusubscribe, ambapo tutawaletea ripoti na exclusive interview moja kwa moja kabisa kutoka kunako viwanja hivi vya Rock City Mall kunako maonesho haya ya 21, ambapo zaidi ya nchi 5 zipo hapo za Afrika Mashariki. Karibu tuweze kuungana pamoja. Usisahau kusubscribe. Ulikuwa nami Amos Donald _TZ on Instagram, nifuate kwa jina hilo, lakini pia unaweza ukaifuata DTV_online TZ account yetu ambayo itahakikisha kwamba unapata update nyingi sana za mambo mbalimbali ambayo yanajiri.